Lakini binadamu mbabe, haogopi kitu, na yeye ndo kiumbe dhaifu wao katika ulimwengu huu binadamu. Lakini anavyojifanya mwamba, anajimwamba fai. Wa mahabatan lahu, ingelichanika milima kwa kumuogopa Allah. Wa hadha taswirun, lugha hii aliyoiongea hapa Allah ametufanyia mfano, katupa taswira liazamati qadari alqurani, ya ukubwa wa cheo cha Qurani. Qurani ina jambo kubwa, lakini sisi tunaidharau. Wa quwwati taathirihi, na aya aliyoileta hapa Allah inatufahamisha nguvu ya taathira ya Qurani. Wamepewa binadamu wanaipuuza, lakini wangelipewa viumbe wengine ingelionekanwa athari yake, kwa sababu binadamu na majini ndo wanao tabia ya dharau. Viumbe vingine havina tabia ya dharau. Vingefahamishwa jambo lenye ukweli, basi vingelilichukulia viumbe hivyo jambo hilo nafasi yake ya kipekee kwenye ukweli huo, athari yake mungeiona. Wa annahu, na ingelitokea hivyo kwa sababu bihaithu law khutiba bihi jabalun, kama hii milima ingepewa akili halafu ikasemeshwa kwa hii Qur'ani kama mnavyosemeshwa nyie binadamu, ala shiddatihi wa salabatihi, milima hii pamoja na umadhubuti wake pamoja na uimara wake, la raaitahu dhalilan, wallahi ungeiona inadhalilika, mikubwa mizito migumu, na mingine ni jiwe kabisa, lakini la raaitahu dhalilan, ungeliona jinsi inavyodhalilika milima, mutasaddian, halafu ingelipasuka pasuka, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Walmuradu, message anayokusudia kutufikishia Allah, muradi wa maneno yake haya, walmuradu minhu, muradi wa maneno haya ya Allah, tawbihul insani, ni kudharauliwa binadamu, kuzodolewa binadamu, biannahu la yatakhashaw inda tilawati alqurani. Binadamu aliyepewa akili, mwerevu, kaumbika vyema, ana uwezo wa kupambanua mambo. Qurani inasomwa wala hanyenyekei wala haimshitui. Inazungumza mambo ya adhabu, alafu yeye anacheka, haogopi. Inazungumza mambo ya rehma na fadhila, yeye anadharau, haamini. Binadamu, hili la kheri ukifanya utapata hichi, asa kheri kheri, uongo mtupu. Hasemi huu uongo, lakini vitendo vyake ndo vinavyoleta maana hiyo. Maana angeliamini hichi kinachozungumzwa ni kweli, angewajibika akautafuta huo ukweli uliozungumzwa. Lakini tunaambiwa experience is a good teacher, uzoefu ni mwalimu mzuri, na uzoefu wa binadamu ni dharau. Na pia tunaambiwa kwamba lisanul hali aqwa wa afsahu min lisanil maqali, lugha ya vitendo ina nguvu zaidi na ni lugha fasaha kuliko lugha ya maneno. Huyo anasema sitaki, siamini, inawezekana anatania, lakini anaamini na anatekeleza. Lakini mwingine mwenye kutenda kitendo, huyu ndo anaongea lugha fasaha zaidi. Fanya hivi, swali, akawa mzito, hataki kusali. Anasema kwa vitendo sioni mie faida yake hilo jambo. Ingelikuwa anajua faida ya jambo lile, wallahi asingekosa, never miss, angetekeleza kwa wakati wake kila siku. Lakini kitendo anachokifanya cha kudharau, tafsiri yake ni kwamba yeye hakubaliani na hilo jambo, kalikataa. Bali yuridu amma fihi, binadamu hupuuzilia mbali yaliyomo ndani ya Qur'ani, min ajaibin, Wa azaimin, mambo ya ajabu yanayozungumzwa humu binadamu haamini, na mambo makubwa yenye uzito yanayoelezewa humu pia binadamu hayakubali. Lakini viumbe wengine kama wangelipewa akili alafu wakapelekewa meseji hiyo, athari ya Qur'ani ingeonekanwa kwao. Fahadhihi alayatu, basi aya hii fi bayani azamati alqur'ani, katika kubainisha ukubwa wa Qur'ani, wa danaati hali linsani, na kutupa ufafanuzi wa kuonyesha ule uduni wa hali ya binadamu. Binadamu aliyepewa akili anaonekana duni thamani, lakini Qur'ani kwa vigezo vya lugha ya aya hii tunaonyeshwa kwamba ni kitu chenye thamani kubwa na taathira ikipelekwa mahala. Qur'ani ina taathira kubwa, lakini kwa sababu tu ya upuuzi wa binadamu taathira ya Qur'ani haionekani. Walioipokea Qur'ani vizuri, wale walioishi kwenye generation ya mwanzo wakati wa Mtume, tumeona maajabu walioyafanya, kwa sababu walikuwa wanaiamini Qur'ani kwa 100%. Maajabu mengi kwa watu wale wa zama zile yameonekanwa na historia imeanukuu, imeandika mambo yaliyofanywa na Waislamu wa mwanzo. Kama ni ujinga, na wao walikuwa wajinga, wameishi kwenye ujinga kabla ya Uislamu. Makosa yote unayoyajua wewe waliyafanya, lakini walipokuja kuikubali haki walibadilika totally kwa 100%, wakawa ni watu tofauti kabisa. Ulimwengu ukanufaika na uwepo wao mchache katika ardhi hii. Taathira ya Qur'ani kwa kizazi kile ilionekana, lakini kila siku zikienda mbele haionekani taathira ya Qur'ani kwa sababu haikupata wapokeaji. Watu wameisusa, wanaikataa. Waqala fil bahri, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit. Walgharadu, makusudio ya aya hii, tawbikhul insani ala qaswati qalbihi. Allah anakusudia kumzodoa binadamu kwa ule ususuavu wake wa moyo. Sisi tumesusuaza nyoyo zetu, tunaviangalia vitu lakini tunaviona katika sura aksi, kinyume nyume. Kile cha juu sisi tunakishusha chini na cha chini tunakipandisha juu. Kwa hiyo hatuwezi kupata taathira ya Qur'ani kwa sababu nyoyo zetu hazijaipokea Qur'ani positively. Wa adami taathurihi, anatufikishia ujumbe huu Allah kutuonesha sisi binadamu udhaifu wetu wa kukosa kuathirika na nguvu ya Qur'ani. Adamu taathurihi bihadha alladhi, sisi tunakosa kuathirika na hiki kitu ambacho lau unzila ala aljabali, kama kingeteremshiwa milima, latakhasha watasadda, milima ingenyenyekea na ingepasuka kwa woga tu. Lakini sisi sijui ndo mamwamba kiasi gani, hatuathiriki na Qur'ani, hatuogopi nyoyo zetu. Yale yanayokatazwa ya maasi ya sisi tunafanya, na wala roho hazidundi, hatuogopi chochote. Yale tuliyohimizwa sana tunayadharau kama kwamba hatuoni faida yake. Kwa hiyo hatudili na kitu kisicho faida, ndo tulivyo. Wa idha kana aljabalu ala azamatihi wa tasallubihi, ikiwa hii milima pamoja na ukubwa wake na ugumu wake ni mikubwa na migumu milima, biardi lahu alkhushu' watasaddu, milima pamoja na ukubwa wake na ugumu wake, ingelionyeshwa Qur'ani au ingelishushiwa Qur'ani, Ingelionyesha khushui na ingechanika kwa woga. Sisi binadamu wadhaifu hatuna taathira yoyote kwenye Qur'ani, au Qur'ani haina taathira yoyote kwetu sisi. Fabnu Adam, basi binadamu, kana aula bidhalik, alikuwa yeye awe anastahiki zaidi kuwa na hiyo tabia ya unyenyekevu na woga kuliko milima. Lakini yule ambaye ndo alikuwa aogope, haogopi, kinyume nyume kabisa. Lakini huyu binadamu ambaye ndo alipaswa aogope, ala haqaratihi, pamoja na udhaifu wake. Binadamu ni kiumbe mtwevu. Wadhafihi, na udhaifu wake, la yataatharu, haathiriki kwa kusomewa Qur'ani. Inasomwa na anabaki kama hajafahamu kitu, kama hajasikia kitu. Akiondoka aliposomewa Qur'ani, anafanya mambo kwa mazoea yake anavyopenda mwenyewe. Wa tilkal amthalu, Allah anasema hiyo ni mifano. Tilkal amthalu, hiyo ni mifano. Qur'ani huwa inaongea kwa lugha ya mifano. Wa tilkal amthalu, na hiyo ni mifano. Nadribuha linnasi, tunawapigia watu mifano hiyo. Yani hiyo mifano Allah anatupigia sisi. La'allahum yatafakkarun, labda kwa mifano hii wanaweza wakaelewa, wakazingatia mambo kwenye akili zao, wakafahamu kitu. Wa tilkal amthalu, na hiyo ni mifano. Nufasiluha wa nuwadhihuha, tunaipambanua na tunaiweka wazi, linnasi, kuwawekea wazi watu. La'allahum yatafakkaruna fi athari qudrati llahi, labda kama watakuwa na akili, watatumia akili zao, watatafakari kuzingatia athari za uwezo wa Allah wa wahdaniyatihi, na kwamba Allah yuko peke yake katika ulimwengu huu. Fayuminuna, ilitegemewa labda kama watazingatia wanadamu waamini.